Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Siku ya furaha ni leo. Siku ya furaha ni sasa. Bwana unashuka. Shangilia Yesu kwa makofi makubwa sana. Asante sana. Kwa kweli ni siku ya furaha, si kweli? Kuna mtu katikati yetu amenuna, sijui, na kama atakuwa amenuna, kwa kweli anahitaji maombi ya mapema zaidi, ili asije akakosa mibaraka hii inayoendelea kutiririka mahali hapa. Amen. Kwa kweli ninayo furaha kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Gerald Tegera wa Bigwanyi. Amen. Unaweza ukamsikia Tegera mwingine huko na huko, lakini original ndo mimi. Amen. Nipende kuwakaribisha watumishi wa Mungu mliokuja katika ibada hii katika kanisa letu mahali hapa, na ninaona kabisa nyuso nyingi za wageni ziko katikati yetu. Sasa sijui nifanyeje, nipate wakati mzuri sana wa kuzitambua kwa makundi, maana najua wako vijana kutoka matawi mbalimbali, si ndio? Sasa nianze na tawi lililotoka Kiembeni. Wale vijana wote mliotoka pale, tafadhali kwa pamoja msimame tuwaone. Haleluya, haleluya. Safi sana. Hawa ni vijana kutoka Kiembeni, kwa kweli mmejitahidi sana, maana wale wamevuka mto. Baada ya hapo nipende kupokea au kuwatambua wageni ambao wametoka katika tawi lililoko Makangalawe. Kwa pamoja msimame. Safi sana. Makangalawe nao pia wapo. Mungu awabariki sana. Na tawi lingine ni kutoka Zinga. Watu wa Zinga. Safi sana. Asante sana. Tuone tawi lingine ni kutoka Yombo, Yombo, Yombo. Kafwemi hayupo. Nataka kuona tawi kutoka Yombo, waliotoka Yombo. Yombo, Yombo, Yombo. Yombo wameteka. Wamekuja wachache. Pale kuna gari la askofu, mnaweka mafuta tu mnakuja nalo. Imekuwaje? Tamuuliza. Haleluya. Tawi la Buza, vijana kutoka Buza tafadhali, kama mpo katikati yetu. Asante sana. Buza hao. Na tawi lingine ni Uwanja wa Baraka. Vijana wa Uwanja wa Baraka tafadhali kwa miguu yenu simameni. Asante sana kwa Pastor Mkinakina huko. Mungu awabariki. Sasa waliovunja rekodi ni wa Uwanja wa Baraka. Ndio wamefunika wote. Haleluya. Sasa bila shaka wapo wageni wengine ambao wametoka katika matawi kadha wa kadha ambayo sina ratiba nayo moja kwa moja hapa. Sasa wageni hao wanaweza kuwa kwenye makundi ya wababa na wamama. Mbali na wale waliotoka kwenye matawi, sasa nitaomba niwapate wageni waliotoka kwenye makanisa mbalimbali. Nianze upande wa baba, no, wa wamama. Wale wageni ambao mmetufikia leo, tafadhali msimame kwa miguu yenu, mbali na wale ambao wamekwisha simama kutoka kwenye yale makundi ya makanisa yetu. Na upande wa mama, kama upo mgeni. Haleluya. Ngoja wakupe mic. Simameni wageni wengine upande wa mama huko ambao mpo katikati yetu, hamkuja kwenye makundi. Nani? Bado ni hayo. Aha.
Haleluya. Nawapenda.
Amina.
Mimi jina langu naitwa Fidea Godwin Kababaye, nimetokea Dodoma.
Amina. Barikiwe sana binti. Tumefurahi kukuona. He, mwingine?
Amen.
Majina ni Leticia Elia kutoka Kigoma vijijini Nyarubanda. Karibuni Nyarubanda.
Amen. Asante sana dada Leticia. Mungu akubariki. Sasa tunakwenda upande wa wababa. Najua leo jamaa, leo ni siku ya vijana, sawa? Na ninazo taarifa kwamba uongozi wa vijana mission wako hapa. Sasa wale nitawasimamisha mwisho, lakini wale wageni wengine upande wa baba ambao wapo ndio nataka wanyoshe mikono watusalimie. Upande wa baba, tafadhali simama hapo ulipo. Wewe mgeni uliyekuja kutoka kanisa lile ambalo hatukulitaja wakati tunakaribishana, tafadhali karibu upande wa baba. Aha, asante sana rafiki. Aha, mwingine upande wa baba ambaye ni mgeni. Nafikiri ni tuendelee rafiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Paulo Pasco, natokea Dodoma.
Amina. Asante sana Bwana Pasco. Amesema ni Dodoma? Makao makuu. Safi sana. Mwe mnaweka hilo makao makuu. Haleluya. Sasa ni watambue wale viongozi wa vijana katika misheni, bila shaka na parish, wasimame watusalimie, na wanaweza kuwa na maneno machache wayaseme tafadhali. Karibuni sana. Makofi kwao jamani. Asante sana. Unaweza ukasimama hapa mbele wakuone na vijana wengine.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba safu yote ya uongozi wa mission pamoja na parish, hebu tusogea hapa mbele kanisa liweze kuwaona, kuwafahamu. Amen. Amen.
Mnaweza mkasimama katikati tu hapa. Sogea sogea hivi.
Amen.
Ili nataka tupate picha yenu, mnasimama, tunawarekodi, tunawapeleka baadaye kwenye mtandao tutawaona. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Shangilia Bwana kwa makofi. Amen, amen, amen. Tunayo furaha kubwa sana kuwepo mara hapa. Hapa mbele yenu ni uongozi wa idara ya vijana mission, lakini pamoja na viongozi wa parish.
Amen.
Na tumekuwa na kautaratibu ka kuweza kutembelea parish zetu ili kuweza kuona huduma ya Mungu, kazi ya Mungu jinsi inavyokwenda. Sasa kabla ya kusema hicho, angalau tuweze kutambuana hata kwa majina. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo upo uongozi wa mission.
Amen.
Kama ni kiongozi wa mission utasema jina lako na nafasi yako kwenye uongozi wa mission, na kama ni parish pia utasema jina lako na nafasi yako kwenye uongozi wa parish na parish unayoiongoza.
Amen.
Kwa nianze mara hapa. Walau jina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema kwa jina la Yesu.
Amen.
Naitwa Jonas Gabriel, ni mweka hazina Mission Kijitonyama na ni katibu parish ya Yombo. Mungu awabariki.
Amen.
Na pia sijakuja peke yangu, nimekuja na mke wangu pale kwamba wamekuja pia wasalimie.
Anasemaje?
Nimekuja na mke wangu.
Asante sana. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Namshukuru Mungu nimepata kibali na neema ya kufika mahali hapa.
Amina.
Kwa jina naitwa Regina Emmanuel Mwaipopo.
Amina.
Ni mhasibu mkuu wa mission ya Kijitonyama, lakini pia ni mhasibu mkuu wa parishi ya Mwananyamala.
Amina. Amen.
Mungu awabariki, karibuni Mwananyamala.
Amina. Huyu hakumalizia. Leo ni siku ya vijana, wanaweza wakaona maono leo. Kamilisha maelezo. Haya. Maana yake haya, kazi kwenu, tuendelee.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa majina naitwa Protas Mtembea Masawe.
Amina.
Nimeokoka, nampenda Yesu.
Amen.
Ni mwenyekiti msaidizi katika wa upande wa parish ya Kijitonyama.
Amina. Amina.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Nawapenda. Baba.
Ni baba wa mume mmoja na watoto wanne.
Amen. Asante sana mwinjilisti wetu.
Yeah, maana yake nimeoa.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Na wasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye amenipa neema ya kufika katika ibada ya leo mahali hapa Tegeta.
Amen.
Nadhani ni kwa mara ya kwanza kabisa nafika mahali hapa.
Amina.
Ninawapenda sana watu wa Mungu.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Leonard Marco, nimetokea katika tawi la Mwananyamala, lakini kwa parish ni mwenyekiti wa parish. Kwa mission mimi ni katibu mkuu wa idara ya vijana.
Amen.
Nimeoa na mke mmoja na mtoto mmoja.
Amina.
Kanyosha mkono hivi, afu vijana wakashangilia sana, lakini wanashangilia hawasemi.
Hey.
Yaani ndio shida. Mseme sasa.
Watasema.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naamini kila mtu ananifahamu, si ndio?
Wengine Amina.
Bwana asifiwe. Naitwa Mr. Biko Erasto, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mume wa mke mmoja na hawezi kuongezeka. Ni baba mtoto mmoja kwa mwanzoni, maanake atakuja mwingine na mwingine, sio hawani.
Amina. Amen.
Sasa hapo mimi nitaongea baadaye, endelea shehe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nawapenda.
Amina.
Kwa majina naitwa Asher Abeli, ni mtoto wa mahali hapa hapa, lakini kwa nafasi yangu ya uongozi ni mtunza fedha wa parish ya Yombo. Mungu abariki.
Amina.
Nimeoa na mke mmoja, sitaji mwingine.
Hivi yupo hapa kanyosha mkono?
Amen.
Asante sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya, kwa jina mimi naitwa Phineas Manase, ni mwenyekiti wa parish ya Kijitonyama, lakini kwa habari ya mission ni mwenyekiti msaidizi mission ya Kijitonyama. Amen.
Amen.
Yupo mwenyekiti wetu mkuu Justin, hajaweza kufika mara hapa kutokana na majukumu mengine, lakini anawasalimia sana.
Amen.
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 Nina switi wangu ninayempenda sana, na huyo ndiye Mungu aliyetuunganisha naye na akatubariki sana, akatupa watoto wanne.
Ndio.
Kwa katika watu walioko duniani milioni 7 na bilioni 7 na kitu, tumeongeza na sisi watoto wanne, wa kike watatu na wa kiume mmoja.
Amen.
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 Hajaweza kufika mara hapa kwa sababu amekuwa na huduma nyingine, wa mama wamekwenda tawi moja la Kinyerezi, vinginevyo ningeweza kuwa nimekuja naye mara hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Labda kwa kifupi tu mchungaji, niseme kwamba tumekuja hapa, labda wengine kwa sababu hawataelewa kwamba hawa watu sasa wamejitambulisha, lakini kulikoni? Tumekuja kwa lengo kubwa la kuangalia utendaji wa kazi ya Mungu. Amen. Maana kama idara ni sehemu mojawapo ambazo zimewekwa kwa makusudi kabisa. Kanisa limeweka mfumo huo wa kuwa na idara kama ni eneo mojawapo la kuweza kulea na kukuza vipaji, kuangalia karama mbalimbali na vipawa mbalimbali ndani ya nini? Ndani ya kanisa.
Amen.
Amen. Kwa hiyo tumefika mara hapa, tunakutana na vijana wa parish yote ya Yombo. Ndio maana Mateo unaona amekuja hapa ni ya parish ya Yombo, na tuna ratiba ya kutembelea kila parish. Kwa hiyo kuangalia utendaji wenu uko namna gani, changamoto gani mnazokumbana nazo, pengine tusaidiane namna gani katika kuifanya kazi ya Mungu ili mwisho wa siku tumetimiza agizo ambalo Mungu ametuitia, ametukomboa nalo.
Amen.
Mbarikiwe sana. Kwa hiyo baada ya ibada tutakuwa na vijana wote kwa ajili ya mazungumzo hayo.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Amina. Asante sana vijana, naweza mkarudi sasa kuketi. Na nilikuwa nakumbushwa na mzee hapa. Sasa ninataka hebu tuwatambue na vijana wa Tegeta. Sikuwaona wakisimama. Sasa ni wakati wao, wakati tunaposimama vijana, kwanza niombe tusimame vijana, vijana Tegeta, Tegeta. Najua wako nje wengine. Niombe wachungulie chungulie hapo waje wasimame hapa.
Vijana wa Tegeta wale mlioko nje muingie. Muingie waone. Mbona hamuingii? Mnakaa nje. Mnachungulia. Amon. Mbona mnachungulia? Ingieni, nataka muonekane hapa kwa sababu wamesema wengine wanataka kuona maono. Lakini sasa basi mwenyekiti, naona vijana wa Tegeta ni waovu. Na kazi ya kuwanoa sasa naambia waingie, wamebaki kule mlangoni. Haleluya. Sasa kwa sababu vijana wamesimama, niombe na wenyeji wa mahali hapa tusimame kwa pamoja tukaribishe wageni wetu. Wale wageni mliotutembelea mbaki mmeketi. Sasa tunaenda kukaribisha wageni wetu moja kwa moja. 1, 2, 3. Karibuni wageni wetu na Mungu awabariki pamoja nasi. Shangwe na nderemo. Na kwa niaba yangu wape mikono wageni, wape mikono, wape mikono. Waambie tunawapenda sana. Hebu nendeni mkawape mikono wageni, msikae. Mwambie karibuni nyumbani mwa Bwana, mjisikie vizuri. Kwa kweli tunafurahi kuwaona. Karibuni sana, karibuni sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nitoe tangazo hili mapema kabisa. Unajua, naona upande huu wamekaa wa baba, upande huu wa mama. Inaturahisishia kweli. Sema upande wa mama, lakini naomba niseme sio sharti. Kama umekuja na switi wako nataka mkakae naye, wewe baba unaweza kaenda kukaa naye kule, na wewe unaweza kukaa naye, sio sharti. Amen. Asije mtu akawa amejibana tu kwamba labda nikienda tatengwa.